Camp Soldiers ni moja ya kundi ambalo lilifanya vizuri sana Arusha kwenye HOP miaka hiyo. Hapa tunazungumzia makundi mawili, River Camp Soldiers na Nako Tunako Soldiers. Miaka hiyo ni ngumu sana kuacha kutaja hayo makundi. E bana, hii ni Kiswahili TV. Leo nipo zangu River Camp, kama unavyoona maji yanafoka, ni moshi, ni moto. Nipo River Camp na napiga story na Ras Omega the Quantum Man up on River Camp Soldiers. You what did you know? Karibu sana mwanangu, hii ni Kiswahili TV, habari na burudani, hapa ndipo pala pake. Kama nilivyokuambia, nipo na the Guantaman Ras Omega from River Camp Soldiers. Niaje bro?
I say blessing sana man selector.
Habari za siku nyingi sana mwanangu.
I say Jah ana bless you.
Jana bless.
Yes I.
Leo tumewatembelea River Camp hapa. Kimya kingi, ukimya umetawala. Mwenye asili aache asili, tunaona pia River Camp, River Camp kweli kweli. Kimya kingi sana.
I say kweli ni kwamba kazi nyingi bado zipo studio na zinakuja, yani watu watarajie mambo makubwa tu, yani hatuwezi ku give up sababu hiki kitu kipo ndani ya damu man. Yes I.
So long time hujaingia studio kabisa kurekodi au ngoma ziko ndani zimefanyika ni hazijaenda kwenye media?
Ngoma ziko nyingi sana ndani ya studio, lakini bado hazijaenda kwenye media na ndio tupo katika mchakato hivi sasa. Anytime, yani soon in possible, watu mtapata madini ya kutosha yani kutoka kwa Ras Omega na baadhi ya wasanii wengine wengi wengi tu wa Arusha, ndio kama hivi.
Watu wanakuamini sana kwenye upande wa Ragamuffin. Na wewe ni mkali sana kipande hicho. Studio ngoma mlizopiga studio zina flavor gani? Aisee, mashabiki unajua wamemisi sana zile flavor za River Camp. Zina soundije hizi? Hatupate hata kidogo, alau kidogo mzee wangu.
Ya, kuna ngoma moja ambayo tumefanya Ras Omega na Chaba na Young Arusha na Bob Limo, inaitwa Street Fever kama sikosei.
Street V Fever.
Ya Street Fever, yani nidhani yani muda mchache tu itakamilika. Nadhani ngoma imeshaisha, ila kilichobakia ni video tu ndo inasubiriwa. Soon in possible watu watapata kitu kama hicho. Na Ras Omega kama Ras Omega na production yake ya reggae music, bado kuna nyimbo tumefanya na Stopper Rhyme za reggae music, na mimi mwenyewe nimefanya nikiwa kama mimi mwenyewe Ras Omega, zinakuja yani ngoma nyingi tu yani.
So watu wa stay tuned, zina soundije so mwanangu kidogo hata yani hiyo flavor unajua tumeimisi sana eh. Long time unajua.
Ya kweli ni long long time kweli kama unavyosema. Kuna ngoma moja ambayo ndo nadhani inaweza ikatangulia kuja na sijajua, ambayo nimeipa jina la No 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 No.
No, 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 no.
No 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 ya no no no, ikiwa inaashiria kwamba inakataza baadhi ya vitu vyote vile, kama tunasema ubakaji no, ukatili no, mimba ya baba no, mimba za utotoni no, keketaji no, ndio kitu kama hicho yani. Yani kinasema no no vitu vyote vile vibaya, yani mimba ya baba no, mimba za utotoni no, ukeketaji no, mimba ya mwalimu no, wapangaji nyumba isiyokuwa na choo sema no. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema umasikini no. Yani kama tunavyoelewa mwasisi wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikemea sana kama kitu kama udini, ukabila, urangi na ukoloni mamboleo, umasikini, yani vitu kama hivyo.
Kabila, unyanyasaji.
Na hivi sasa tuna vitu kama hivi sasa tunalazimishwa kuingia katika mambo ya mapenzi ya jinsia moja pia hivyo na vyenyewe pia tunasema Afrika, tukiwa kama Afrika lazima tukemee vitu kama hivyo, tunasema no, hiyo sio culture yetu sisi. Kwa hiyo ndio maana hiyo nyimbo No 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 No.
Hii idea uliipata wapi? Unajua mziki wa reggae pamoja na hip hop kama zinakuwa zinaendana. Ni nyimbo ambazo ziko kiharakati sana, na wewe uko kwenye ragamuffin lakini bado unafanya harakati. Idea kitu, ulikutana na tukio gani mpaka ukaipata hii idea?
Yaani baada ya kuipata hii idea ni baada ya kusikia matendo mengi sana ya uhalifu. Unasikia mtoto kapewa mimba na baba yake, unasikia baba kamlawiti mtoto wake, Yani vitu kama hivyo, mtoto wa miaka 7 amelawitiwa na mtu wa miaka 30 sijui na ngapi, alafu matatizo yake unakuta pengine kwa kupitia familia kile kitu hawakipeleki kwenye dawati la jinsia na watoto, unakuta ni mjomba ndio kamlawiti mtoto. Sasa yule mama anaogopa kupeleka ile taarifa kwa kujua kwamba yule ni kaka yake. Hasa vitu kama hivyo ndio vimekuwa vinaniumiza sana mimi kama nikiwa kama ni mwanaharakati na pia mimi ni mzazi. Kwa hiyo vitu kama hivyo huwa vinanitachi sana. Nimekaa hata kila nikikaa tu hiyo nyimbo inakuwa yani haishi, kila nikikaa tu mwenyewe Najirudia hukeketaji no, mimba ya baba no, ukatili no, mimba ya mwalimu no, yani ndio vitu kama hivyo yani no, no,
Najirudia jirudia. Safi sana. Hii inatoka lini?
Yani nadhani before December itakuwa imeshafanyika. Nilikuwa namsubiri producer, nisingependa kumtaja jina sababu sijajua nitaifanyia kwa nani, lakini baadhi ya mashairi yote yameshakwisha yani. Ila tu baadhi ya ngoma zingine ambazo zipo tayari ni kama reggae music ambayo ni Remember Bob Marley, inakwambia do you remember brother Bob Marley say no woman no cry, do you remember brother Bob Marley say get up stand up fighting for your right, do you remember brother Bob Marley say no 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 no, do you remember brother Bob Marley say I want to give you some love, whoa, whoa, ah, whoa. I want to give you some good, good love, good vitu kama hivyo. Do you remember brother Bob Marley alisema hoyo? Yani ni hiyo nyimbo ni special kwa Bob Marley.
Safi sana. Tuna mashabiki zako baada ya kuwapa hii flavor watakuwa wanasubiria sana hizi project hizi hizi nyimbo, watakuwa wanasubiria matamasha.
Yes, Yes,
Kimya kingi sana River Camp. Hivi River Camp bado ipo au imekufa?
I say River Camp never die man. Ndio kama huu mtu hapa hauwezi kufa, na River Camp pia ndio hivyo hivyo, haiwezi kufa yani. Yani forever and ever haiwezi kufa.
Kuna watu wamekuwa wanasema baada ya Joh Makini, Nikki wa Pili, kina Bonta, Jentiz kuhamia Dar na wengine wakajiunga na kundi la Weusi, ulikuwa ni mwanzo wa River Camp kufa.
Yani hilo haliko kihivyo, yani River Camp haijafa na kundi bado tunaendeleza. Ndio kama mimi hivi ninavyokuambia, hizi nyimbo zote zina yani zikija zinatangazwa kwa jina ya Ras Omega. Greetings in the name of Almighty I, the King of King, Lord of Lord, the Conquering Tribal Land of the Judas Empire, like King Selassie I, Jah Rastafarian. Call me Ras Omega from to the River Camp Soldiers. Much respect. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo yani. Siwezi kuimba mziki wangu usisikie neno River Camp Soldiers. Yani lazima utalisikia hilo neno.
River Camp River Camp sasa hivi inaundwa na wasanii wangapi?
Yani bado wako wale wale. Joh Makini bado yuko ndani ya River Camp, Nikki wa Pili bado yuko ndani ya River Camp, Bonta bado yuko ndani ya River Camp, Gentries bado yuko River Camp, wako akina Young Omega, wako akina Young Arusha na baadhi ya wengine wengi tu. Yani River Camp bado iko pale pale na production bado zinazokuja, yani bado zinakuja nyingi.
Lakini pia tukiangalia kulingana na mwanzo miaka ya nyuma, tunaongelea miaka 10 iliyopita, walikuwa waki wimbo unapoanza wanasema River Camp Soldiers, lakini sasa hivi tunasikia Weusi almost 10 years.
Ya ndio, kwa sababu unajua kuna kukua na kwenyewe pia, kwa sababu yani ninaposema kukua, wakati tunaanzisha River Camp Soldiers, unaangalia watu kama kina Joh Makini, kina Niki, wale wote walikuwa hawana familia, wote kina Bonta, kina Jila, lakini hivi sasa wale ni ma family man, sijui kama tunaelewana na yani kitu kama hicho ni lazima kipatikane, yani step kwenda mbele lazima uweze ukasimamia pale pale, na unavyosikia kitu kama kile Weusi, yani ile ni kampuni ambayo imefanya collaboration kati ya Nako Tunako Soldiers na River Camp Soldiers. Yani hiyo haikatazi yani siku yoyote kuja kumsikia Niki anarepresent nyimbo yake. Oh, sorry nimemwita Niki hivi sasa ni mheshimiwa. Unaona vitu kama hivyo.
Kwa hiyo vitu vinakwenda vinabadilika, yani River Camp iko pale pale, yani haiwezi kufa, never die.
Nimetumia bidhaa za Ankal, unga wa poda ambao ni interior and exterior. Unabandika mikanda, unaskimu ukuta za nje na ndani, unafanya kazi vizuri sana. Nimeutumia hapa, nimeuelewa na unafanya vizuri sana. Ankal ni kama udongo wa Makkatul Muharram. Asanteni sana mafundi, tukatumie poda ya Ankal, ni nzuri sana.